Tarehe 6 Machi 2021, Wasafi Television Company Limited kupitia Wasafi Television na baadaye channel ya maudhui mtandaoni yani YouTube ilirusha video ya mahojiano kati ya mtangazaji wao anayeitwa Bi Aaliyah Mohamed na msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuhura Othman almaarufu Zuchu. Katika mahojiano hayo, msanii Zuchu alisikika akitumia lugha chafu ya matusi ya nguoni isiyo na staha, isiyofaa hasa kwa watoto na ambayo haikupaswa kutangazwa katika kituo cha utangazaji. Wasafi Television Company Limited inatuhumiwa kukiuka kanuni namba 11 mabano 1 C, 11 2 mabano A, B na E. Tarehe 7 Januari 2022, kamati ya maudhui iliandikia kituo cha Wasafi wito wa kuwasilisha utetezi wa maandishi na kufika mbele ya kamati ya maudhui tarehe 11 Januari. Msanii Zuchu alieleza kuwa ana mikataba inayomzuia matumizi ya lugha chafu. Alimalizia kwa kusema kwamba anaomba radhi kwa kuwa inawezekana katika matamshi yake hakufungua mdomo wake vizuri na kwa lafudhi yake ya Kizanzibari alitamka neno mtambo vibaya na kusababisha tafasiri yenye utata na iliyomaanisha matusi. Kamati ya maudhui imezingatia maelezo ya Wasafi Television Company Limited na kubaini kuwa kituo kimetenda kosa kwa kutangaza maudhui yenye matamshi in brackets pronunciation yenye utata na yaliyopelekea tafasiri ya lugha ya matusi ya nguoni na isiyo na staha kama ambavyo wamekiri wenyewe.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.